Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba kilichotokea baada ya sekeseke nyingi sana mitandaoni, ambapo siku ya jana tuliweza kuona Harmonize akitrendi, lakini kingine ni kwamba kuhusiana na sakata zima la Diamond pamoja na Harmonize, tunaona the way ambavyo wameweza kuzinguana, au sio, na kuweza kurushiana maneno huku na huko. Sasa bwana, inawezekana kabisa kwamba inasemekana kwamba Tanasha Donna Oketch inaonekana kama issue nzima ya Simba, kuna tetesi bwana, kuna skendo inayomhusu Diamond kuhusiana na kubuya unga, au sio? Ndivyo wabongo wanasema hivi, mambo ya kubuya unga. Sasa kingine ni kwamba Tanasha inasemekana kwamba sababu zilizomfanya aweze kuachana na Diamond, inasemekana kwamba hata hii issue ya kubuya ilikuwa ni moja ya changamoto ambazo zilikuwa zinafanya ashindwe kuendelea na Diamond, kwa sababu tunaona, kwa hiyo tunaona hata ufanye mema yapi katika familia ya Diamond, tunaona kabisa kwamba mambo yamezidi kuwa ni magumu, kwa sababu tunaona kabisa kwamba Diamond ni kama hatomsaidia vipi, mwisho wa siku inaonekana kabisa kwamba atakuja kukulipa mabaya, au sio? Na tunaona kingine inaonekana kabisa kwamba Tanasha alishindwa na vijitabia tabia vya hapa na vya Diamond, pengine kuchepuka, pengine kufanya hiki kufanya vile. Diamond aliweza kusema kwamba anampiga matukio Zari, na tunaona hata Zari naye pia alishindwa kuvumilia kabisa. Na kwa mfano tunaona tukio la jana la Harmonize kufunguka mengi kuhusiana na Diamond, naye pia Tanasha alipitia hayo hayo. Kwa mfano kuna dada mmoja Jacqueline alisema kama ni swala la msaada, nakumbuka hata Zari alishiriki kununua furniture na vitu vingi vilivyomalizia ile nyumba ya Madale, akijua ataishi na Mondi, lakini ile familia wasivyo na shukrani walimzunguka Zari na kumpa maumivu yasiyoelezeka. Nakumbuka Mondi alivyokuwa anazungumza bila aibu kuwa alimpiga Zari matukio, na hapo akawaaminisha maasidi wa Zari kuwa angeweza kuuza nyumba ya SA, na kampeni ilianza ikiongozwa na Mange ya Zari toka kwa nyumba yetu. Mahaters walicheka, walishangilia na Mondi akajiona mshindi. So hili la Konde kumsema ni malipo kwa Diamond, kwani Mondi akitakaga lake limwendea aogopage kumdhalilisha yoyote. Team Zari msirubunike na Mondi. Kurudi kwa Zari msimamie ukweli. Konde kamkomesha kabisa Mondi, aache kujikuta yeye ndo wa kwanza kumshika mtu mkono. Akumbuke hata yeye alishikwa na Ruge, ila baadaye alimkwepa kwa sababu ya maslahi yake. Kwa hiyo tunaona wanasema hata naye Zari pia akae makini sana, kwa sababu Diamond akitaka la kwake liende, siku zote akitaka mambo yake yaende mbele huwa haangalii yeyote ambaye yuko mbele yake, kumdhalilisha ni jambo dogo sana. Na tunaona hata Tanasha, hata Tanasha aliwahi kuitwa na Diamond kule Tanzania, na waliweza kuelekea katika klabu moja ya Element pale Masaki, na wakacheza cheza. Sasa mwisho wa siku ikaonekana kwamba Tanasha alikuwa kama anataka kumkisi hivi katika jukwaa Diamond, na Diamond naye pia akaweza kukopesha mdomo, au sio? Na hii kitu inaonyesha kabisa kwamba Diamond alikuwa kama anamchoresha Tanasha kwa mashabiki zake, au sio? Yaani ni kitu ambacho kilichotokea ni kwamba Tanasha alikuwa anataka pengine kumkisi Diamond mbele ya watu, lakini Diamond alikopesha kabisa mdomo na shavu, na ni kama alikuwa anajaribu kukwepa hivi. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba kilichotokea kwa Harmonize, kilichotokea kwa Zari. Zari sasa hivi anafurahia, lakini Zari ni mtu aliyepigwa matukio makubwa makubwa. Yani alipigwa matukio kwa sababu tunaambiwa Zari aliweza kumsaidia hata vitu kununua vitu vya furniture, furniture ya ndani kule Madale, au sio? Lakini sasa mwisho wa siku familia ikamgeuka ikiongozwa na Mama Dangote, na mwisho wa siku Zari naye akapigwa tukio moja fatality na kuweza kuondoka. Kwa hiyo akawapisha, na baada ya hapo tukaona yale mahusiano ya Zari na Diamond yakafia pale. Unaona? Lakini sasa kuona inasemekana kwamba aliyesababisha hata Zari na Diamond waachane alikuwa ni Harmonize. Harmonize ndiye aliyetumika kwa namna moja ama nyingine katika kumpiga matukio Zari. Yaani ile kwa kwanza kuweza kuhakikisha kabisa kwamba Zari anaachana na Diamond na pia Zari anaondoka kwenye nyumba hiyo. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba Zari anakumbuka matukio ambayo aliweza kupigwa na Diamond, au sio? Lakini kingine ni kwamba sasa hivi inavyoonekana pengine siri zinaanza kuvuja taratibu, unaona, ambapo hata Tanasha aliwahi kuomba kolabo kwa Harmonize, kufanya naye kazi, kufanya naye wimbo wa pamoja. Lakini sasa ni kwamba Harmonize alikataa kwa sababu aliona kabisa kwamba endapo atakubali kufanya kazi na Tanasha italeta matatizo makubwa sana, au sio? Italeta matatizo makubwa sana, na matatizo hayo ikiwemo ugomvi usioisha au sio? Na ugomvi huo pengine utasababishwa na jinsi ambavyo Diamond Platnumz yeye mwenyewe atakavyomchukulia Harmonize, au sio? Kwa hiyo tunaona mambo ni mengi sana. Lakini kingine kuna issue ya uchawi, unaona. Kwa mfano Harmonize anasema kwamba Diamond aliwahi kusema kwamba wewe unizidi kiserikali, unizidi kihela, unizidi kiuchawi, kama unataka kushindana na mimi shika mkono hapa, au sio? Shika mkono. Mara akachukua gari, akaendesha gari akaondoka. Sasa hiyo inamaanisha kabisa kwamba issue ambayo inaonekana ni kwamba Diamond pamoja na Harmonize walikuwa katika ugomvi mkubwa sana, na mpaka leo tunaona Baba Levo pamoja na Juma Lokole wengi wamekuwa wakimtusi Harmonize. Lakini pia hata manager Sallam SK naye pia inasemekana kwamba ana vitu vingi sana ambavyo amemfanyia Harmonize, na ndio maana tunaona wa kwanza kumblock alikuwa ni Sallam SK, au sio? Kwa hiyo tunaona inaonekana kabisa kwamba ugomvi wa Harmonize pamoja na Diamond ni wa kutengenezwa, na hata pia Diamond kuachana na Tanasha ilikuwa ni kutengenezwa. Kwa hiyo mambo ni mengi sana yamejificha moyoni. Kwa hiyo drop comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like na kucomment.